Tazama maneno ya mtu aliyebarikiwa. Anasema navuka naenda nchi ya mbali nikiwa maskini mwenye fimbo tu, lakini naamini Mungu akinibariki nitarudi na kuendeleza hii madhabahu hapa. Nakusihi sana na kufundisha usikose kuwa na madhabahu chini ya jua. Mambo unayoyazingatia. Hello, mambo ambayo wewe unayazingatia. Usikubali kuishi maisha ambayo sio mfumo wa maisha yako. Maisha yako yote, yale mambo yako yote ya msingi yafanye kuwa mfumo maapizo yako utakaoridhisha watoto watoto wako. Ndio maana leo kuna Warusi wako imara, Wajapani wako imara, Waisraeli wako imara. Sababu mambo yao wao hawaishi kwa ajili yao wao, wanaishi kwa ajili ya watoto watoto wao. Fikiria Waisraeli hawa sasa hivi walitoka Jerusalem miaka 2000 iliyopita, miaka 2000 walitawanywa na mataifa. Wameishi nje ya Israeli kwa miaka zaidi ya 900. Na kokote walikokuwa walibaki kuwa Wayahudi, wenye akili ile ile, wenye torati ile ile, wenye Kiebrania kile kile. Si jambo dogo. Leo nenda kawaulize wale wa Amerika weusi, mnaita si Black America, Black America, kawaulize wewe kabila gani? Mlitoka nchi gani? Hawajui hata nchi waliotoka, Ghana, Tanzania, si Kongo, hawajui hata lugha zao. Na wametoka juzi tu miaka 300, 400 iliyopita au 200 iliyopita. Lakini fikiria Myahudi ametoka kwao miaka zaidi ya 1600, 2000 na kitu, tangu Yerusalemu imevunjwa na Tito, Kaisari wako, jemedari wa Warumi. Bado wanaongea Kiebrania kile kile ambacho aliongea Abraham akiwa Mesopotamia miaka 3500 iliyopita. Wanaongea lugha ile ile ambayo aliongea Musa akipokea amri 10 za Mungu. Ndio maana Mungu amekuleta mahali hapa. Ndio maana Mungu amekuleta mahali hapa ili akujenge, kwa maana Anampango Na Wewe, tena mpango endelevu, naam, hata milele, na Mungu akusaidie.